Tukio ambao nilifanyiwa na bosi. Yule bosi kiwastani, yani kifupi alinitoa kafara. Alinitoa kafara, lakini aliona yeye kwamba amezika, lakini ilikuwa sio mimi, walizika kitu kingine. Namshukuru Mungu, nilikuja nimeenda kukaa ujinini miezi mitatu. Miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu hizo nilirudi, aidha nilirudishwa duniani. Nimeenda kuishi chini ya bahari miezi mitatu. Ni wachawi walikuwa ni wamekuja wanne, wapo wamesimama, wakaniambia Nasibu, twende. Sasa ikabidi nimekaa tu kimya, Nasibu twende. Nikaona ni wajibu, niende wapi? Unaona? Wakaniambia wewe nyenyuka twende, nyinyi kina nani? Haipasi kutujua. Sasa haipasi kuwajua watu, sasa wametoka wapi? Baada ya hapo wakaniambia wewe inachotakiwa tu utusikilize sisi, twende. Nikagoma. Ile nilipogoma nilishtuka, ni kama kitu kimenigusa kichwani kwangu, kinigusa kitu cha yani cha baridi, cha baridi. Pale pale nikapoteza fahamu. Nilishtuka kwenye mlango, kwenye kona mlango unapofungua hivi, naona waga kuna kwenye kona yake. Sasa kwenye mlango hivi ukifungua mlango pale kwenye kona, mi nipo pale afu nimesimama. Cha ajabu nipo uchi wa mnyama, unaona nipo uchi tu yani. Sasa ikabidi nimeangalia pale pembeni, alafu nikawa nasikia watu kama vile wanalia kwa mbali, lakini nikawa nasikia ni kama vile masikio yaliziba, lakini kumbe walikuwa mle mle ndani mwangu. Sasa mimi ni kwenye kona mlango hivi, kona kabisa imezibwa kidogo hivi, ile kusukuma mlango ukaenda ukafunguka, yani ukaachia nafasi ile kuangalia, ni wanalia, unaona. Alafu wanalia pale kwenye kitanda changu, unaona wamefunika kama kitu hivi wamekifunika, lakini baada hapo walikifunua, unaona. Nikawa nakiona, unaona kile kitu. Sasa jinsi kadi ninavyokiangalia wanalia. Sasa wanalia nini? Ghafla nikamwona yule mke wangu sasa akaja naye pale. Alipokuja pale akaanza kulia, mme wangu, mme wangu. Nikagundua kwamba analia ni mimi nimefanyaje? Nimekufa. Niliona tuanzia kwenye mikono zangu hizi. Unaona nilivyolazwa. Naona niliona kama miguu za mbwa, aidha tuseme za mnyama yote yanayemfanana miguu za mbwa. Unaona? Alafu kwenye kichwa changu ni chungu. Unaona? Kwenye miguu huku, yani kama mfano wa miti tu zimewekwa miti, lakini kwenye makanyagio huku kwenye makanyagio vimewekwa vikwato. Unaona? Cha ng'ombe, aidha tuseme sijui cha nini kile. Ni kwato kabisa, unaziona ni kwato. Unaona? Hapa sasa kwenye kifua, yani ni mgomba umewekwa pale. Yani anzia hapa kwenye shingo yangu kushuka mpaka hapa kwenye kiuno, yani ni mgomba. Wanalia wao ni mgomba, lakini kwa mtu anaona ni sura yangu. Wakaja sasa watu pale wachukue nini? Maiti pale kitandani. Unaona? Mimi naona wao wanaona ni maiti, ni sura yangu, watu wote wanaona ni sura yangu, lakini mimi nilikuwa naona sio sura yangu, na bosi anajua sio sura yangu, na watu na wengine wanne wanajua sio sura yangu. Unaona? Wamegeuza kitu kingine ili wakazike kitu kingine. Tukafika mpaka pale pale kwenye kaburi lile, na moshi una, yani ni moshi mkubwa. Wakafika wakanilaza pale pale juu ya kaburi. Wameshalifukia, unaona, wakanilaza kwenye lile kaburi, wakanilaza. Waliponilaza, bosi akaja akanipiga kwenye mikono, akanipiga kwenye mikono zote, unaona, alafu akanipiga kwenye miguu, unaona, kwenye yani tuseme ni juu ya miguu hizi, unaona, na kwenye mikono alikuwa ananipiga humu. Kichwani akanyanyua kile kichwa akapiga kwenye kisogo huku sasa, akapiga huku.
Akapiga na hapa kwenye kiuno. Ghafla pale pale